Kufufua kwa sababu tukaona matatizo ni mengi ambayo yamejitokezea, mfarakano, bila kuelewana, bila amani. Kwa sababu waliingiza katika viegezo vya kuwa marifumu na Wanyafyale wachawi na nini, kumbe wanapoteza katika asili ya zamani. Mambo mengi walipoteza, ndio maana hata na magonjwa yanalipuka ovyo ovyo, kwa sababu bila wa kukemea hayupo.
Okay. Bwana.
Jina langu naitwa Anania Samson Madelelo, mzaliwa kutoka Matema, kijiji cha Kisesa, kata ya Matema.
Kwanza hongera na tukio lenu ambalo liko mbele yenu.
Nashukuru. Mimi naitwa kama mimi ni chifu wa kutokana na wazazi wangu, babu yangu alikuwa chifu. Sasa akabadili baba yangu alionizaa mimi nikiitwa kama Anania Samson ambaye nimebakia katika urithi wake, ndio mimi nikabakia kama ni chifu wa Lifumu.
Kwa hiyo ni chifu wa Lifumu.
Wa Lifumu.
Kuna utofauti kati ya chifu na fumu, kuna utofauti wote?
Kuna utofauti.
Labda tuwaelezee wajue kwamba chifu na fumu tofauti yake ni upi. Waelezee watu wanaokutazama.
Sawa. Chifu ni mkubwa kwa Lifumu. Lifumu ndio nyuma ya chifu. Katika mwongozo wote chifu nasikia kwa Marafyale. Marafyale akipata kwa Lifumu, labda ikitokea tatizo lolote katika kwenye kaya yake au labda kwenye kata yake au kijiji, matatizo kama zamani ambayo walikuwa nakalia wazazi. Wazazi kama labda kuna sehemu ambayo imejitokeza katika mpeperuko wa magonjwa mbalimbali.
Okay, samani mzee, ulikuwa umeongea neno moja, umeniongezea tena kingine. Tumesema chifu kuna fumu, ukaongezea marafyale. Na marafyale naye yukoje? Kwa sababu bado hatujajua chifu na fumu utofauti wake. Umesema chifu yuko ni mkubwa,
Chifu ni mkubwa, chifu ni mkubwa.
fumu ni mkubwa, fumu lifumu.
Lifumu ni mdogo. Lifumu.
Na marafyale ni mkubwa kuliko chifu eh?
Marafyale ni mkubwa. Kuliko nani?
Ndo chief.
Ndio hilo hilo jina limeunganika.
Aha, kwa hiyo chifu ni marafyale. Okay, asante sana. Mtazamaji, chifu ni marafyale. Kwa marafyale kwa Kinyakyusa.
Ndio.
Marafyale kwa ni chifu, ndio maana.
Kwa Kiswahili ni chifu. Safi sana. Kwa utofauti wake umesema ngazi zao kwamba huyu ngazi yake ni hii na ngazi yake labda kazi ya chifu ni hii.
Ngazi ya Lifumu ni kama labda kama Marafyale akipata matatizo na kuja kuambiwa mimi Lifumu
Okay, lifumu kwamba chifu ana tatizo.
ana tatizo.
Okay.
Sasa baada ya kutoka nani Lifumu ndio naenda kwa chifu.
Ndio. Okay.
Chifu ndio ananiamrisha, bwana itisha mkutano.
Marafyale wewe okay.
Marafyale huyo
Okay, anakuitisha akwambia kikao.
itisha kikao.
Okay, sawa.
Bwana, hivi ambayo nimekwambia kuna tatizo, labda magonjwa yametoka mlipuko mbalimbali, naomba nikemee. Sitaki labda magonjwa yatambae hapa katika kwenye ardhi yangu hapa.
Okay. Anasema marafyale sasa.
Marafyale huyo kulifumu kemea hilo kitu.
Anamwambia lifumu, kemea hiyo kitu. Okay, okay.
Sasa kwa kutokana na ngazi zote hizo, kwa kweli ndio maana mambo ya zamani kwa kweli sisi Marifumu kwa kweli tumeegama kwa baba yetu Marafyale.
Okay.
Ngazi zote sisi tumeegama kwa Marafyale. Sisi ni walinzi kama askari
Okay.
kwa Marafyale.
Na pia washauri,
Ndio stori zetu ambayo tulipewa katika awali.
Okay.
Ulinzi wote ndio maana hata kutokana hata na mahakama yametokana kwenye halizi za Marifumu, sheria zote zimetokana kwa Marifumu na Wanyafyale.
Okay. Okay.
Mambo yote ya serikali katika halizi zote za serikali ya nani ulimwengu hii ni Marafyale.
Okay. Kwa maana okay, kwa ina maana kwa Kiswahili tuseme kwamba chifu kama rais, lifumu ndio kama makamu, askari.
Ndio mlinzi kama askari.
waziri au nani msaidizi.
Kama askari.
Okay, I say. Kwa labda kazi yenu kubwa sasa kama nyinyi mafumu mko hapa, labda usalama wetu, usalama wa machifu labda ni upi sana ambao mnahakikisha machifu sasa? Labda ni upi ambao mmeupanga kama nyinyi?
Sisi kama tumeupanga kwa sababu sisi kwa kweli tulitawanyika kipindi sana.
Mmeupanga, yes.
Sasa bahati ya Mungu kwa kweli katika kufufua uchifu ambayo ulipotea.
Ndio.
Sasa kwa kweli ndio maana tukaanza kufufua kwa sababu tukaona matatizo ni mengi ambayo yamejitokezea, mfarakano, bila kuelewana, bila amani.
Okay.
Kwa sababu waliingiza katika viegezo vya kuwa marifumu na wanyafyale wachawi na nini, kumbe wanapoteza katika asili ya zamani. Mambo mengi walipoteza, ndio maana hata na magonjwa yanalipuka ovyo ovyo, kwa sababu bila wa kukemea hayupo.
Okay. Okay. Bwana, safi sana. Tumepata kujua. Umesema jina lako unaitwa nani baba?
Mimi naitwa Anania Samson Maburiro.
Tunashukuru sana chifu. Asante Fumu.
Asante.
Tuko pamoja baba.
Asante.
Mungu awabariki.
Majina anaitwa Gwamaka Kajilila Majalaba,
Sasa ni hama kule bado naona sasa picha make nakataa inakuja huko.
Wewe unahudumu wapi?
nahudumu kwa Chifu Edgar Masulama Mjoni.
Edgar Mwaswama wa Bujondo.
Ndio,
Kwenye hii nafasi una miaka mingapi?
na miaka 12.
12.
Ndio.
Wengi wameongelea maana ya ufumu na kazi zake, lakini mimi niko nje kidogo na mada hiyo. Mi niulize, haya mavazi mnayoyavaa kwa nini msiyaboreshe yawe mavazi mazuri, sio kujiweka rubega hivi? Tengeneze kama suti nzuri, inawezekana?
Haiwezekani kwa sababu hii ni asili ya zamani. Hapo zamani machifu na malifumu wana utofauti wa mavazi.
Sasa hivi tunaenda na utandawazi. Sasa umesema haiwezekani. Kweli tutaendelea na vile vile, kwa sababu sasa hivi mambo yanabadilika.
Ni
Zamani tulikuwa tuvai kofia, sasa hivi tunavaa kofia.
kweli pana mila na desturi. Kwa hiyo sisi tupo upande wa mila kuendeleza desturi yetu kwamba hapo zamani palikuwa na mavazi kama haya. Chifu anavaa vazi la shuka jeupe, malifumu makamu chifu anavaa nguo nyeusi pamoja na rubega jeusi.
Kwa basi jamaanisha ni kwa nguo nyeusi maana yake nini baba?
Asili yetu ya Uafrika.
Na pia hivi kuna ukomo wa kuoa labda kama nyie mafumu?
Sawa, hapo zamani ilikuwa lazima kama lifumu kuoa kwenye ukoo wa Marafyale ili kuendeleza ukoo kuwa pamoja, lakini kwa sasa kidogo mfarakano ulivyokuwa umetokea kwa kutoungana machifu na malifumu kuwa pamoja, ndio maana saizi tunajiolea tu tofauti tofauti. Lakini zamani nasikia ilikuwa mwiko kabisa mtoto alifumu kwenda kuoa sehemu nyingine mbali kwenda kuoa kwa Marafyale eza kwa chifu mwenzie, kwa lifumu mwenzie.
Okay. Nimewahi sikia historia kuwa chifu akimpenda mtoto wako, labda una binti mzuri, anakuambia tu nipeni yule mtoto, hata kama akiwa mke wa mtu. Hiyo ni kweli?
Zamani ilikuwa hivyo.
Sasa hivi
Sasa hivi kidogo ndo ukisasa umeingia zaidi, hayo mambo kidogo yalipunguzwa, yani tofauti na zamani. Sasa hivi tumeingia kwenye ukisasa zaidi, kwa tunajaliana kwamba huyu mtu akishaolewa na mtu fulani inakuwa ni aibu kusema kwamba tena mzee unaenda kumvamia mke wa mwanako, maanake mimi ni makamu wake chifu.
okay. Asante sana, nikushukuru sana.
Asante.
Asante sana.
Amina.